Kwa hiyo humu ndani hamna mpunga unaruhusiwa kupangwa humu ndani. Chochote unachoona kimepangwa humu ndani ujue ni mchele na uko tayari.
Stephane Aziz Ki anamwekea Mzize, nafasi nyingine.
Mbosso wiki 2 nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote.
Rais wa Marekani Donald Trump amezungumzia mpango wake wa Marekani kuudhibiti mji wa Gaza katika kile ambacho kingekuwa mabadiliko makubwa zaidi katika sera ya Marekani kuelekea Mashariki ya Kati katika miongo kadhaa. Akihutubia mkutano wa wanahabari pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Trump amesema anaamini eneo lote linafaa kuendelezwa upya na Wapalestina wapelekwe sehemu nyingine. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu Tom Bateman ikiwasilishwa na Bosha Nyanje.
Akiwa bega kwa bega na kiongozi wa Israel, Rais Trump aliweka mpango wake ambapo kwa lugha yake ni kuwapa upya makazi wa Palestina milioni 2 nje ya Gaza na Marekani kushika hatamu.
Marekani itauchukua ukanda wa Gaza na kuukarabati. Tutaumiliki na tutawajibika kutegua mabomu yote hatari ambayo hayajalipuka na silaha nyingine kwenye eneo hilo, kusawazisha eneo hilo na kuondoa majengo yaliyoharibiwa.
Netanyahu alitetea mawazo yake akisema rais wa Marekani ni mtu mwenye fikra zisizo za kawaida.
He sees a different future.
Anauona mustakabali tofauti wa kipande hicho cha ardhi ambacho kimekuwa kituo cha ugaidi mkubwa, kikifanya mashambulizi mengi dhidi yetu, majaribio mengi na kadhia nyingi. Ana wazo tofauti na nadhani inafaa kulipa kipaumbele.
And I think it's worth paying attention to this.
Lakini mapendekezo haya ndani ya Gaza yanatolewa baada ya maelfu ya watu kuuawa na miaka mingi ya sera za Marekani iliyoanzishwa kuhusu eneo hilo ikionekana kama inakiuka sheria za kimataifa. Nchi za Kiarabu zimekataa kabisa kile ambacho Wapalestina wanaona kama ni mpango wao wa kuwafukuza. Kuwasili kwa Netanyahu katika ikulu ya White House kulikuja wakati muhimu katika utafutaji wa suluhu Gaza. Sio tu kwamba pendekezo la Bwana Trump linalingana na mabadiliko ya kimsingi katika sera za Marekani kwa taifa la Israel na Wapalestina kwa idadi ambayo haijawahi kushuhudiwa, lakini pia linaweza kuwa na athari za haraka zaidi za kusimamishwa kwa mpango wa mjadala wa kuwaachia mateka. Karibu na hapa, waandamanaji wametoa wito wa kutaka kushtakiwa kwa Netanyahu katika mahakama ya jinai ambayo mwaka jana ilitoa ilani ya kukamatwa kwake. Waziri wake wa ulinzi na kiongozi wa Hamas walisema wazo la Bwana Trump ni mpango wa kuondoa makabila.
Trump na timu yake wanazungumzia kuhusu kuwafukuza Palestina na kusema kwamba Gaza ni eneo la uharibifu, lakini mwisho wa siku hakuna kitakachozuia Palestina kubaki kwenye ardhi zao.
Kuwa mgeni wa kwanza wa Bwana Trump tayari kulikuwa ni heshima kwa kiongozi wa Israel, lakini ni mipango mikali yenye upinzani wa rais kuhusu Gaza ambayo sasa inaibua mitazamo mipya.
Sasa kauli hiyo ya Rais Trump imezua mjadala mkubwa kwa jamii ya kimataifa, huku Marekani ikishutumiwa pakubwa na wakazi pia wakiupinga mpango huo. Ili kuelewa zaidi hali ilivyo Mashariki ya Kati kwa sasa, tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya kimataifa Ibrahim Rabi akiwa studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, je, Marekani iko na uwezo wa kuudhibiti ukanda wa Gaza kama anavyopendekeza Rais Trump?
Iko nao huo uwezo, ikiwa itabidi kutumia nguvu inaweza kufanya vile, lakini kama itafata vile dunia inataka bado ni vigumu sana. Lakini mpango huu si mpango mpya sana wa Trump. Nadhani Trump anakuja kwa gia nyingine ambayo aliitumia mwaka 2017 ikafeli. Alipendekeza ni hivi, ni kama mpango ambao ameamua kuupaka rangi na kuuleta kwa aina nyingine, lakini ni mpango ambao unamfurahisha sana Netanyahu na washirika wa mrengo wa kulia. Kwangu mimi nikiutazama naona ni mpango ambao umefeli kabla ya kuanza, kwa sababu hauwezekani kutekelezwa, ni vigumu sana, licha ya kuwa amesema kuwa anaweza akatumia hata jeshi kutimiza hili, lakini bado ni kitu ambacho hakiwezekani kuwa rahisi.
Rabi, sawia na unavyosema, matamshi yake Trump yamewakera wengi kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Je, unahisi kwamba mataifa jirani yana uwezo wa kuzuia hili lisifanyike?
Ya uwezo wanao ikiwa kama wataungana kwenye hili, kwa sababu unafahamu Trump pia anategemea sana hizo nchi ambazo ziko hapo jirani kwa ajili ya kile ambacho amekuwa akikitengeneza Marekani, kama ile Make America Great Again, ile MAGA yake inategemea zaidi ya hapa, na ndio maana kauli yake ya awali kabisa aliipeleka kwa Saudi Arabia kuwa Saudi Arabia tunaomba ifanye uwekezaji Marekani, na hata ufalme ulipojibu ukasema kuwa uwekezaji wao wa awali wa miaka 4 utakuwa dola bilioni 600, aliomba wafikishe trilioni 1 dola. Kwa hiyo ukiangalia kuwa kama Saudi Arabia anaweza kuweka trilioni 1 kwa Marekani, pia anaweza kuziondoa na uwekezaji ambao kuwa utatikisa. Ugomvi wake na majirani zake Mexico, Canada na wengine Ulaya tayari umetikisa kiasi kikubwa Marekani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa anawategemea hapa hapa, wanayo turufu ya kuamua ikiwa wataungana, lakini kama watakaa nyuma ya Marekani, Marekani anaweza akalitimiza, lakini kadri watavyoendelea kumpinga anaweza asilifanye.
Raia wa Palestina wenyewe wanasema hawataondoka katika ardhi yao, na tumeona wengi wanafika pale Gaza, wanapiga magoti, wanabusu ardhi yao kwa mapenzi walionayo kwa ardhi yao. Je, unahisi kwamba wanaweza kuhamishwa kwa nguvu?
Kwa nguvu ni vigumu sana kuwahamisha. Kama wangekuwa watu kuhama, wangehama kipindi hiki kulikuwa kuna mvua ya makombora yanayotoka kwa Israeli, tani na tani zimeshuka hapo. Unaona hata walikuwa wakitoka kwenye majengo mabofu, yani majengo yao ambayo tayari yamedondoka, hata kwenye zile kuta walikuwa wanaandika kwa Kiarabu lan narhal, hatuondoki. Yani maana yake wanamaanisha kuwa hapa ni kwetu, hatutakuja kuondoka. Swala hili ni gumu sana kwa Gaza. Linawezekana kwa Marekani vile alivyokizungumza Trump kuwa, kwa sababu unajua Mfalme Abdullah atakwenda Marekani hivi karibuni wa Jordan, lakini Al-Sisi pia anaweza kukubali, kwa sababu huu mpango sio mpya, uliwahi kukubaliwa na Misri wakati wa Hosni Mubarak, wakati ule ulipelekwa na waziri mkuu wa Uingereza Margaret Thatcher na ulikubalika. Lakini Jordan anaweza kukubali, Misri akakubali, lakini watu wa Gaza hawawezi kukubali hili, na huwezi kuwatoa kwa nguvu yoyote, kwa sababu fikiria kuwa mabomu ya Israel yalivyokuwa yanashuka, hakuna waliokuwa wanakimbilia hata kwenye mpaka wa Rafah kusema kuwa tunataka tuondoke. Wote walikuwa wanazunguka ndani ya ardhi yao, wanazunguka huku wanakwenda huku, lakini hawakubali kabisa kutoka, kwa sababu wanakumbuka 67 hawakurudi, 48 hawakurudi, na hii ni kama vile ethnic cleanse nyingine, kuwa mkitoka hamwezi kurudi. Hilo wanalijua, ndio maana wanaona kuwa hawawezi kuondoka.
Kwa kifupi tu, unapotizama picha kama hizo za Gaza ambazo zimekuwa ziko hewani kuhusiana na uharibifu, je, itawachukua muda gani raia wa huko kujenga, na je, wana uwezo huo?
Tathmini inaonekana ni zaidi ya miaka 10 na kitu au 20 inaweza ikafika, na bajeti zaidi ya mabilioni ya dola. Hawa Waarabu waliopo pembeni hapo wote wanaweza wakaijenga Gaza, wote ni matajiri, wana uwezo wa kujenga Gaza vizuri kabisa na bila shida yoyote. Watu wa Gaza hawawezi kuijenga Gaza yao kwa kutumia uwezo na fedha wao, kwa sababu wao wako chini ya udhibiti mkubwa sana. Lakini hao majirani Saudi Arabia, Qatar, Kuwait na hao majirani wengine wote wanaweza kuijenga Gaza ikawa ya kisasa zaidi, na sio lazima aijenge Marekani kama anavyotaka yeye.
Shukran sana kwa tathmini hiyo ya kina. Tunasema na Ibrahim Rahbi, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa, tukisema naye kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Na mahojiano hayo yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.